Tunajua. Na katika kujifanya kujua ndio maana tunapotea. Kwa sababu yale tunayopaswa kuyajua tunashindwa kuyajua, kwa sababu hatuwezi tena kuyajua, kwa sababu yale ambayo tumeyajua yametuzuilia tusiyajue yale tunayotakiwa kuyajua. Na mtu ameelewa hii? Kwa unakuta kichwa cha mtu kimejaa, moyo wa mtu umejaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Basi niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni ya pekee na ya pekee yake. Na kwa sababu muda ushachukuliwa na yeye mwenyewe kwa mambo yake, nitatumia huu tena muda kwa yale ambayo amekusudia leo yafanyike, na neema yake itatosha. Leo tuna ibada ya leo inahusu wanaokwenda Urambo na Simiyu. Nimezuiliwa kwenye somo, kwa hiyo nilivyo wakati tunaomba nikaambiwa ibada ya leo ni ya wale wanaokwenda, maneno ndio haya. Ndio nilikuwa naandika tu, naandika tu pale, naandika tu pale, naandika tu pale, naandika. Akaanza kwa kusema hivi. Sasa hili nyinyi mnaokwenda msikilize vizuri sana, yatawasaidia kabla mjaja hapa kwenda kuomba. Alisema hivi, Shetani ameachilia roho chafu ulimwenguni kote kwa ajili ya kuangamiza kanisa lake. Hili tunalifahamu, pamoja na kwamba amesema, lakini amelisema hili kwa sababu ya hayo mengine anayokwenda kuyasema. Akasema lakini kabla ya yeye kuanza kushughulikia kanisa, alianza kushughulikia watumishi wangu. Yaani yeye ndo anasema sasa watumishi wake, kwa maana yaani shetani alianza kushughulikia watumishi wangu, na aliwashughulikia akawaharibu, akaweka pressure, yani shinikizo, akawashinikiza kwenye mambo fulani fulani kwa maana ya maisha ya duniani. Na shinikizo hilo likawa kubwa sana, likashindikana kustahimilika kibinadamu. Ilishindikana kustahimilika kwa sababu walipoteza tumaini lao kwangu, wakaangalia tatizo. Na tena Mungu akubariki mwalimu wa Sunday school, sijasema lakini Mungu akubariki sana. Maana yake hiyo ndio connection ya Roho Mtakatifu katika somo la asubuhi. Akasema walipoteza matumaini, wakaondoa macho yao kwangu, wakapeleka macho yao kwenye milima walioiona iliyowekwa mbele yao na shetani. Na walipoweka macho yao pale, wakaendelea kudhoofika siku hadi siku, hatimaye wakaachwa kuwa watupu. Yaani wakaachwa wakiwa watupu. Kwa maana yake kile ambacho kingewasaidia wao kuendelea mbele kulingana na hali iliyokuwa imeachiliwa na shetani kwao wakati huo, wakawa wamepoteza uwezo huo. Kwa hiyo wakawa hawawezi kwenda. Kwa hiyo matokeo yake ndivyo ambavyo shetani akapata nguvu zaidi ya kulipiga kanisa. Ndio maana neno linasema anampiga mchungaji na kondoo wafanye nini? Watatawanyika. Kwa hiyo akaanza kushughulika na kanisa la Kristo. Ameliharibu kanisa, akaliwekea shinikizo pia kwa namna yake. Shinikizo lililowekwa kwa kanisa lilifikisha kanisa kuzunguka jangwani.
Watumishi, kuna pointi mbili hapo muhimu. Watumishi waliachwa watupu wakiwa na sababu. Kanisa likapelekwa jangwani, likaanza kuzunguka kwenye maisha ya jangwa. Kwa maana yake kanisa likawekwa mahali, kanisa likawa halioni kitu. Kwa hiyo likawa linatafuta kuona kitu ambacho ni tatizo lililotokea mpaka kanisa likawa halioni ni nini? Ni kwa sababu waliondolewa ile lens. Nishafundisha kitu ya lens. Waliondolewa ile lens ya macho ya kumuona Mungu katika hayo, wakawekewa lens ya kuyaona hayo bila Mungu. Kwa hiyo wakaona situation bila kumuona Mungu. Kwa hiyo ile hali ambayo waliiona, mazingira ambayo kanisa waliona, ikaweka sijui niseme mshtuko, tumie tu neno hilo, ikaleta mshtuko. Na ule mshtuko yani unajua ile kushtuka, kuna mtu akishtuka unaweza akazimia, kuna mwingine akishtuka hiki, kuna mwingine akishtuka hiki. Sasa ule mshtuko uligeuza mfumo wa mwendo wa kanisa. Kwa hiyo kanisa badala ya kutazama mbele, kuwepo jangwani si tatizo, lakini baada ya jangwa ni nini kiko mbele yangu? Kwa hiyo kanisa kwa sababu ya ule mshtuko ikageuzwa, yani wakageuziwa mfumo. Kwa hiyo wakawa na ile lens imeondolewa, hawana uwezo wa kuona mbali tena, hawana uwezo wa kumuona Mungu tena. Kwa hiyo wakabaki wakiangalia yale yaliyowazunguka. Sasa kule kwa wale watumishi ambao ndio viongozi wetu ama baba zetu, baba wa kanisa tuseme hivyo, ama viongozi ama watumishi ambao ndio wangeweza kusaidia kanisa wakati kanisa linapigwa, ama tuseme baba wa familia wakati watoto wanapigwa, baba wa familia ashapigwa, yuko hoi, ameachwa mtupu, yuko anagaragara hapo chini, ye mwenyewe hajui afanyeje, ye mwenyewe anaona pia anatafuta msaada wa kumsaidia yeye. Kwa hiyo anawaangalia tu watoto pale, lakini anaona mimi siwezi, yani anafanya hivi lakini siwezi, siwezi. Maana hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa kufika mahali pa kuweza kutatua sasa yale yanayokabili watoto. Na watoto ndio wamewekwa jangwani sasa, na watoto hawamuoni Mungu, watoto wanaona tatizo, watoto wanaona mazingira, watoto wanaona hali zilizowazunguka, alafu hawajui, alafu wako kwenye jangwa, wakipiga kelele hawaoni mtu anaitikia. Maana aliyekuwa anatakiwa aitikie kwao ni yuko hoi, amelala chini, ambaye ndio mtumishi, ambaye ndio mchungaji, sijui ambaye ndio nitasema baba yangu ya kiroho, ambaye ndio baba wa kifamilia. Watoto wakipiga makelele ndani, wanajua baba yao yuko ndani ya nyumba. Hawategemei watu wa nje kwanza, hawategemei kumuona mtu wa nje. Mtoto yeyote akipiga makelele ategemea muone mzazi wake kwanza. Sasa anajikuta kwamba hawezi kumuona mzazi, ama mzazi yuko pale anamuona, lakini huyu yuko anazunguka, alafu hana uwezo wa kumsaidia mzazi. Mzazi yuko chini naye ananyoosha mkono, alafu naye amepoteza dira, maana yuko mtupu naye haoni. Kwa hiyo wako watu wawili hapa, yako makundi mawili hapa ambayo yako kwenye taabu, yiko ama yako kwenye shida, na hawana jinsi ya kutoka hapo. Kanisa linazunguka jangwani bila huduma ya kutunzwa. Hii nurturing, kulelewa. Ya, kanisa liko jangwani na halina huduma ya malezi. Hiyo Kiswahili nzuri sana. Halina huduma ya malezi. Kwa hiyo kanisa halina malezi, na kwa sababu limepoteza malezi, linazunguka sasa likitafuta, na kila likizunguka, kwa sababu katika jangwa hilo wamewekwa walinzi wa kulinda hao ambao wako kwenye hilo jangwa, na walinzi wamewekwa na ufalme uliowafikisha watu hao hapa ama kanisa hapa. Kwa hiyo kila wakati ambapo mimi nitapiga makelele ama nitakuwa natafuta msaada, sina mtu mwingine nitakayemuona, kwa sababu macho yangu yashaondolewa lensi ya kuona mbali, kwa maana kumuona Bwana. Kwa hiyo macho yangu yatamuona mlinzi aliyoko pale wa kunilinda mimi nibakie kama nilivyo. Bwana jana kawa ananifundisha, naona amenikumbusha.
Akanifundisha kuhusiana na yule mtu aliyekuwa anachukuliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Wanamchukua watu wanamleta kwenye hekalu, wanamweka hapo mlangoni, kwenye mlango huo unaitwa Mzuri. Anakaa pale nje anaomba, watu wakiingia kanisani wanamaliza, wanaondoka zao, wanamwacha pale. Akanifundisha kitu, akaniambia yule mtu aliyekuwa anawekwa pale, waliokuwa wanambeba, na mimi nilikuwa sijawahi kutafakari hicho, pamoja na kwamba andiko hilo nilikuwa nalisoma pia. Kwa nini hawakumbeba wakamuingiza ndani ya kanisa? Na mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Eti wanambeba, wanamtoa wanakomtoa, wanamleta, wanamweka hapa mlangoni ama pale mlangoni. Sijui wao walikuwa wanaingia ndani ya kanisa ama wao walikuwa wanaenda zao, mimi sijui sasa. Lakini walikuwa wanamleta wanamweka pale. Swali lililokuja ni kwamba kwa nini hawakumuingiza ndani? Kwa sababu hao waliokuwa wanambeba hawakuwa na lensi imeondolewa. Kwa hiyo na wao walikuwa hawanioni. Maana mimi nilikuwa ndani ya hekalu. Si watu walikuwa wanatoka huko wanakuja ndani ya hekalu kuja kukutana na mimi. Sasa wanambeba mtu kule wanamweka nje ya hekalu. Akutane na nani? Akutane na watu. Watu wale wampe pesa, aende akale chakula siku hiyo, lakini kesho arudishwe tena pale pale. Na akasema hilo ndio kanisa leo. Kila mtu anapokwenda kutafuta anachokitafuta, anapopelekwa, unapoagiziwa kwamba pale pana Mungu, huagiziwi kwamba pana Mungu wa kukutoa wewe mahali uliko utembee na yeye milele, bali unaagizwa kwamba kuna Mungu mahali pale wa kukupa wewe blue band na mkate, ili kesho urudi tena hapo hapo akupe tena blue band na mkate. Na ndio maana watu wakiona kwamba haupewi hiyo, haoni hiyo blue band na mkate, anasema hakuna Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wako mlangoni nje, hawako ndani. Wale ambao waliokuwa wanaingia ndani, kuna siku waliacha kuingia ndani, hawakuacha. Kwa nini? Walikuwa wanakutana na Yesu ndani. Ndio maana ilikuwa kila siku wanaingia asubuhi, alasiri na jioni. Wanaingia kwa sababu yule waliokuwa wanakuja kumfuata walikuwa wanamkuta kule ndani. Sasa nataka uangalie hii scenario kwamba mtu amewekwa pale mlangoni, ameshafika eneo la tukio la kukutana na Yesu, lakini hana uwezo wa kukutana na Yesu. Kwa sababu kuna mtu ama kuna watu ama kuna kitu ambacho kimezuia. Waliokuwa wamembeba hawana uwezo wa kumfikisha mahali ambapo anatakiwa kufika, ili akutane na Yesu alafu abaki na Yesu. Sasa Yesu aanze kwenda na yeye. Na hilo ndio kanisa leo. Ndio kanisa hata mtu akakaa miaka 10 bado anataka alelewe kama mtoto wa miezi 6. Abebwe tu. Najiuliza, kwa nini hao watu hawakui? Kwa nini hao watu hawakui? Shida iko wapi? Kama uliletwa hapa ukaagiziwa hapa pana Mungu wa design hiyo, yani natoa mfano sasa, wa design hiyo kwamba utapata blue band. Mimi naomba nizungumzie kanisa, huduma ya Oak Mission. Wengine watazungumzia huduma zao. Huduma ya Oak Mission haina Mungu wa blue band na mkate. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Huduma ya Oak Mission haina Mungu wa blue band na mkate. Huduma ya Oak Mission ina Mungu aliyeacha enzi na mamlaka kuja duniani kutafuta kilichopotea, amchukue akae naye. Akae naye, asikilize shida zake yeye, amtatulie matatizo yake yeye. Na ndiyo maana sasa ukimpata Mungu huyo umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna watu nimekaa nao wameshindwa kunielewa na hawatanielewa wasipobadilisha mfumo. Watashindwa na wataenda. Kwa sababu mfumo ndio huo wa huyo mtu aliyekuwa amewekwa hapo kwenye mlango wa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni mambo ambayo shetani ameyafanya kwa kanisa na ameliharibu kanisa, na kanisa liko hapo leo. Sasa mimi niko hapa kusema wewe uliyewekwa kwenye mlango wa uzuri na unaabudu humu ndani, naomba utoke hapo. Piga kelele hapo, wakutoe hapo wakuingize ndani. Kama kuna taarifa ambazo ulikuja nazo Oak Mission, zifute. Hiyo ndio maana yangu. Zifute kwenye ufahamu wako na kwenye kibao cha moyo wako. Uandike taarifa hizi ninazokupa wewe sasa.
Zitakutoa mahali na kukufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Zitakutoa kwenye mlango wa uzuri, zitakuingiza ndani na utacheza na Yesu. Kwa sababu gani? Wakati Petro na Yohana ndio wanakuja sasa waingie kanisani, yule mtu anawakazia macho, kwa sababu kila anayepita anampa shilingi, anampa shilingi 10, anampa shilingi 5. Anabaki akitoka jioni anasema, wale watu wale kanisa ni wazuri sana, tena wanatimiza kanuni ya Mungu ya kuwasaidia wenye shida. Sisi tuko hapa kukupa Yesu, mbeba shida zote na za kwangu pia. Kwa hiyo sasa yule mtu akawa anawakazia macho waweze kumsaidia. Paulo na Petro na Yohana wakamwangalia yule mtu. Petro akasema, we, akamkazia macho. Kumkazia macho manake kuna maneno magumu yalikuwa yanazungumza ndani ya moyo wake. Yamkini walikuwa wanamuona pale, ama ndio mara ya kwanza, mimi sijui. Lakini akamkazia macho akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Kwa hiyo mimi nimesema Oak Mission hatuna Mungu wa Blue Band na mkate. Wenye kusema wataenda kusema yule mama anafukuza watu. Mbona hawasemi hilo alilosema Petro na Yohana? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwamba huyu Petro na Yohana hawakuwa na huruma na huyu mtu. Mtu ana shida kama nini, kisha wao wanamwambia sijui nini na nini na nini, lakini uponyaji wake ulitokea hapa. Kwenye maneno haya ya Petro ndio uponyaji wa yule mtu ulitokea. Ndio ushindi wa yule mtu ulitokea. Yule mtu amekaa pale. Petro akamwambia, hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Hicho unachokitaka sisi hatuna. Lakini tuna kitu kimoja tu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uinuke. Hakuna mtu alimshika mkono, walikuwa wanambeba wanamleta mlango wa uzuri, lakini neno lilipotamkwa kwa ajili yake alisimama mwenyewe. Siku zote alikuwa anabebwa, analetwa, anawekwa kwenye mlango wa uzuri. Alitoka kwa miguu yake akaingia ndani ya hekalu mwenyewe. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna mahali unatamani kuenda ufike na unasubiria kwamba kuna siku moja kuna mtu atakuingiza hapo. Niko hapa kukuambia hata mimi siwezi kukuingiza, maana unakotaka kufika na mimi nataka kufika. Kila mmoja anataka kufika hapo. Kwa hiyo inuka kwa neno nalolisikia na kulipata mahali hapa, utoke kwenye mlango wa uzuri na uweze kuingia katika hekalu, urukeruke mwenyewe na watu wakushangaa. Washangae, sio mtu alikuwa anakaa pale nje, sio mtu nimempa shilingi 2 sasa hivi, sio mtu nimempa shilingi 5 sasa hivi, sio mtu alikuwa anakaa hapa kila siku tunamuona, ndio huyo, ndio huyo, lakini sasa sio huyo. Kwa nini? Kwa sababu sasa amekutana na Yesu Kristo. Sasa kanisa liko hapo, limepigwa mieleka, liko hapo. Na huko jangwani, mahali ambapo kanisa linazunguka, kamwe kamwe kamwe, kwa maana yake haitatokea siku likakutana na Yesu kwa staili hii. Halitakutana na Yesu kwa staili hii. Hatuwezi kukutana na Yesu kwa jinsi hiyo. Lazima atokee Petro na Yohana atakayeweza kusimama na kupindua ule mtazamo ambao kila mtu aliuona ni mzuri, lakini kumbe ulikuwa sio mtazamo mzuri, ulikuwa na kumlemaza yule mtu afe kilema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linahitaji sasa. Maana nikasema nyinyi mnaokwenda huko Urambo, hivi mnaenda field yenu ya mwisho,